Act with me. Soma maneno ya bluu hapo chini na kisha uigize kwa sauti na kwa hisia kama mke wangu. Action. Eliza, mbona sura yako ipo na huzuni hivyo na umekaa nje? Kuna nini? Kuna shida gani? Eh? Ah. Unajua wakati ule unanipigia simu mimi nilikuwa niko kwenye kikao. Leo tulikuwa na kikao na mkurugenzi. Ah, ndio maana umepiga sikupokea. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa nimetoka tu kwenye kikao, simu ikawa imeshachaji. Na ndio maana mpaka saa hizi simu yangu haipatikani kabisa. Lakini nimerudi, sikutegemea kukuta katika hali kama hii. Eliza, uko na huzuni. Hapana, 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 hauko sawa. Yaani siwezi kuingia ndani alafu wewe upo katika hali kama hii. Inaonyesha kabisa kabisa haupo sawa. Kuna jambo, Eliza. Naomba uniambie. Ah, please, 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 please. Naomba uniambie. Nakusikiliza. Subiri. Mtoto. Eliza, oh. Iko hivi. Naomba nisikilize tena, unisikize kwa makini sana. Sawa. Hivi umeshai kuona mama yangu, dada zangu na familia yangu yote kwa ujumla wakikuchukia wewe au kukusengenya au kukusema juu ya hili swala? Jibu ni hapana. Iko hivi Eliza, mimi nakupenda sana wewe, sawa? Yaani mimi furaha yangu katika ndoa yetu mimi na wewe ni kukuona Eliza ukiwa na furaha, sura yako ikiwa na tabasamu muda wote. Lakini mimi siamini katika swala la mtoto, kwamba mtoto ndiye furaha katika nyumba. Mimi siamini, na ndio maana mimi ndo mtu wa kwanza kukwambia wewe usiwe na mtoto. Kifupi Eliza, mimi sihitaji kuwa baba. Sihitaji kuwa baba, Eliza. Na mara nyingi sana nimekwambia sitaki mjadala mwingine wote uzungumzie hili swala. Sawa? Naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kulizungumzia hili swala tena. Sawa? Cut.